Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya nne ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kifo Mkononi, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi Edgar Mbogo utampata kwa nambari zake za 0717 924 403. Kama utakuwa unakumbuka vizuri sehemu iliyopita, sehemu ya tatu tulipokuwa tumeishia, Bwana Josefu amefika kule kijijini tayari na amepokelewa na binamu yake Bwana Kado, ambaye huyu alikuwa anamtambulisha kwanza kwa kademu kake kanaitwa Kakadalaka, na mara baada ya utambulisho sasa wakawa wanatarajia kuondoka kuelekea nyumbani kwa bibi. Kumbuka kwamba akina Kingo huku mjini wameshampatia msala Bwana Joseph. Karibu sana katika sehemu ya nne. Huyo ndio yule uliosema kwamba ni mwanajeshi? Aliuliza vile Kadala. Ndio huyo huyo. Kuja basi nimpeleke mara moja kwa babu pale, alafu nakuja sasa hivi, umesikia? Alizungumza vile Kado na kisha kuwasha bodaboda yake. Usichelewe basi, mimi nataka nikalale, alisisitiza vile Kadala. Na huku alikuwa anawatazama kina Kadoda pamoja na Joseph Kisona wakiwa wanaondoka na pikipiki, yeye akawa anakimbilia kwenye kundi la wacheza ngoma. Hivi yule binti yule anasoma kweli yule? Aliuliza pale Joseph kwa mshangao kweli kweli. Ndio, kako last year kale, akimaanisha kwamba kako mwaka wa mwisho, yani darasa la saba. Hapo Joseph ikamjia kumbukumbu ya Semeni na kijana Kingo John Bosco ambaye huyu masaa kadhaa yaliyopita ametoka kumtafuna na makonde ya maana tu. Joseph hakutaka tena kuongelea kuhusu mwanamke. Hatimaye sasa waliingia nyumbani kwa babu Kisona, walipokelewa na babu pamoja na bibi ambao hawa walikuwa na kunywa pombe nje ya nyumba yao pamoja na majirani zao tu. Jose, umekuja mume wangu? Mbona usiku usiku jamani baba wewe? Alizungumza pale bibi yake na bwana Joseph kwa sauti ya shangwe kweli kweli. Saa 4 usiku sasa ndani ya nyumba ya kina Joseph Kisona palisikika kelele za kishabiki za kutazama mpira sambamba na sauti ya TV. Ilikuwa inaonyesha mpira wa kombe la dunia ambalo hili lilifanyika nchini Brazil. Walionekana baba pamoja na mama wadogo zake Joseph wote wawili pamoja na majirani wachache waliojiunga na wanafamilia hawa kutazama mpira. Mara wakasikia gari lilikuwa lilisimama nje ya nyumba yao. Ilikuwa inafuatiwa na vishindo vya kugonga kwa mlango kwa nguvu kweli kweli. Mdogo wake na Joseph wa kike ambaye ni Vestina ndiye alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kwenda kuchungulia dirishani. Mara ghafla aligeuka na kisha kuwatazama wenzake ambao hawa walikuwa wanamtazama tu yeye. Ni polisi, alizungumza vile Vestina. Wakati ule ilikuwa nasikika tena sauti ya kugonga kwa mlango kwa nguvu. Safari hii ilisikika sauti kali ya binadamu wa kiume. Fungua mlango, ni maafisa wa polisi toka kituo cha wilaya. Hapo wote sasa mle ndani walizizima kwa mshtuko wa kusikia polisi. Mama pamoja na Joseph walitazama na kama walikuwa wanaulizana kulikuwa na kitu gani. Taratibu sasa baba Joseph alitoka na kwenda kufungua mlango. Aliwaona polisi watano pamoja na jirani zake mzee Kazembe pamoja na mke wake walikuwa na mtoto wao Semeni na mjukuu wao Jenifa. Karibuni, habari za jioni, alisalimia vile mzee Kisona, lakini hakuna ambaye alikuwa ameitikia zaidi mzee Kazembe ambaye huyu alikuwa anaonyesha kwamba ni mwenye hasira kali kweli kweli, akazungumza. Huyu mzee hapa ndio baba wa huyo kijana. Hapo sasa baba Josefu alihisi kwamba kuna jambo ambalo lilikuwa limetokea, maana jinsi ambavyo alikuwa ameondoka mwanae Josefu ilimtia mashaka kweli kweli hata yeye mwenyewe. Mzee, sisi ni maafisa wa polisi kutoka kituo cha wilaya hapo juu. Tumekuja kumkamata mtoto wako Joseph Kisona ambaye amevamia kwa bwana Kingo John Bosco na kuishambulia familia yake, na yeye mwenyewe John Bosco yupo hospitali akiwa na hali mbaya sana. Hapo sasa mzee Kisona ama baba yake na Joseph akashusha pumzi ndefu. Alimtazama Semeni ambaye huyu alinamisha kichwa chini na kisha akamtazama Jenifa ambaye huyu alimkazia macho, mwisho akayarudisha macho yake kwa yule askari ambaye alikuwa mwongeaji. Ni kweli kabisa afande, huyo kijana ni mtoto wangu mimi na amekuja leo likizo mara baada ya kwenda kwenye mapigano ya kijeshi huko Sierra Leone. Lakini hajakaa kabisa hapa, amepitiliza kwenda kwa bibi yake huko kijijini Mpingi. Wale askari wakatazama na alafu wakaonyesha ishara fulani hivi, lakini kabla hawajasema kitu mama Semeni akadakia. Uongo kabisa huo. Anamficha mwanae, hawezi kwenda Mpingi usiku huu, hakuna magari ambayo yanakwenda huko hata kidogo. Hapo sasa baba Joseph alitabasamu kidogo. Okay, sawa bwana afande, Unaweza kuingia ndani ukamsachi tu, hakuna tatizo. Alizungumza pale baba Joseph na kisha aliwapisha pale mlangoni askari wale ambao waliingia kwa fujo pamoja na familia yote ya mzee Kazembe. We Joseph, wewe ni ule ule mwanamke wa kipindi kile ndio amekufanyia hivyo? Aliuliza vile kwa mshangao kweli kweli bibi yake huyu ambaye ni bibi Kisona, na kwa alikuwa anamtazama mjukuu wake kwa macho ya mshangao. Ndiyo bibi, yani sijui kama nitatafuta tena mwanamke mimi. Kusema kweli nimeumia sana moyoni. Alizungumza vile Joseph kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa uchungu kweli kweli. Wala usikate tamaa kabisa mjukuu wangu Jose, sawa? Tatizo wewe unawachekea tu. Hebu njoo kwanza nikupatie kiboko yao. Alizungumza pale bibi Kisona na alikuwa anamshika Joseph mkono na kuingia naye ndani. Aliwasha taa ambayo hii huwa inatumia nguvu za jua na kisha aliingia jikoni ambapo alipekua pekua na kutoka na jifuko fulani hivi, akatoa kijiti fulani hivi kikavu na kisha kumpatia Joseph. Cha nini sasa hiki bibi? Aliuliza pale Joseph ambaye hata begi lake mgongoni alikuwa hajalishusha kwa sababu hata chumba ambacho wanafikiaga alikuwa bado hajaingia. Cha nini? Hebu kitafuna kwanza uone jinsi ambavyo atakavyokung'ang'ania. Yaani ukimgusa tu akuachi. Yaani katika vitu ambavyo Josefu huwa hajawahi kabisa kuviamini ni pamoja na mambo ya uganga. Na alikuwa hajawahi kabisa kusikia kwamba bibi yake alikuwa ni mganga. Lakini kwa kumridhisha tu bibi yake akamega kidogo kile kigamba cha kipande hicho cha mti na kisha kumrudishia bibi yake. Acha ushamba wewe. Tafuna bwana, huoni mimi mpaka leo nipo na babi yako? Anatafunaga hivyo hivyo na yeye. Alizungumza pale bibi ambaye huyu ukimwona unajua kabisa kwamba alikuwa ameshalewa. Joseph alitafuna kwanza ile ambayo iliyopo mdomoni. Aliona kama ilikuwa na ladha fulani hivi ambayo inachangamsha mdomo hivi. Akakimega tena na kisha kutafuna kwa mara ya pili. Sasa mfuate Kado kwenye ngoma, utaona matokeo yake. Alizungumza pale bibi na alikuwa anatoka nje. Chumba chako ni kile kile sawa, ukirudi waingia tu, mlango utaukuta wazi, alisisitiza vile bibi. Basi ngoja nikuweke kwanza vitu vyangu ndani alafu niende, alizungumza pale Joseph akiwa anamzuga bibi yake, sababu hakuwa anaamini kabisa kwamba kile kijiti eti kingeweza kumfanya apendwe na wasichana wengi. Kiukweli kijana huyu alikuwa na ugwadu wa kupata mwanamke kwa miaka mingi, na ukizingatia alikuwa amejitunza kwa muda mrefu sana kwa ajili ya mpenzi wake Semeni, lakini hakuamini kabisa kama eti ingekuwa rahisi kwake kupata mwanamke kwa ajili ya kile kijiti. Joseph aliingia ndani ya chumba chake ambacho kiko pembeni kabisa mwa nyumba kubwa ya babu yake huyu. Kilikuwa safu moja tu na vyumba vinne vya nje. Chumba hiki huwa kiko wazi tu siku zote, maana zaidi ya kitanda na godoro na kimeza kidogo sana, hakukuwa na kitu kingine chochote kile. Akaliweka begi lake juu ya kitanda na kisha kutoka nje kuangalia mpango wa kupata maji ya kuoga. Muda wote alikuwa anakishambulia tu kile kijiti kidogo kidogo. Mida hiyo pia ndiyo mida ambayo Bwana Victor Lukengelo alikuwa amewashusha kina Dr. Elizabeth katika viunga vya nyumba kubwa ya Dr. Elizabeth. Wa kwanza kutawanyika alikuwa ni Babu Kidevu ambaye huyu aliwaaga na kuelekea kwenye kijumba chake kidogo ambacho alikuwa anaishi mita chache kutoka pale nyumbani kwa Dr. Elizabeth. Aliwaacha Bwana Victor Lukengelo pamoja na Dr. Elizabeth walikuwa naagana tu. Eliza, kuwa makini sana na huyu babu huyo, maana mimi simwamini amini hata kidogo, najua. Alizungumza pale Bwana Lukengelo na huku alikuwa anamtazama tu Babu Kidevu ambaye huyu alikuwa anaonekana kugeuka na kuwatazama kila baada ya hatua kadhaa. Unadhani hata mimi nimeshangaa sana kwa jinsi ambavyo alivyokuwa anatutazama leo? Ni kama amestukia kuhusu hiki kitabu eh? Alizungumza pale Dr. Eliza na huku alikuwa anamtazama tu babu huyu ambaye alifika kwenye kibanda chake na kisha kuingia ndani. Kwani unawajua ndugu zake huyu babu? Aliuliza pale Victor Lukengelo. Niwajulie wapi sasa Victor? Lakini huyu mzee amenilea kutokea niko mdogo kabisa pale kwenye shirika pale. Alizungumza pale Eliza na huku alikuwa anamgeukia Lukengelo na kumtazama usoni. Simwamini sana huyo mzee. Yaani kama isingekuwa kesho unaanza kutekeleza hiyo dawa, basi ningekwambia kwamba niende nacho hicho kitabu leo kwa ajili ya usalama zaidi. Alizungumza pale Lukengelo. Wala usio na wasiwasi kabisa, nitakitunza na kumaliza kazi salama kabisa. Alizungumza pale Eliza, na wakati ule ule sasa ikasikika sauti ya mlio wa simu ya Lukengelo. Alitoa mfukoni na kisha kutazama mpigaji alikuwa ni nani. Mwenyekiti huyu anapiga. Alizungumza pale Lukengelo na kisha kumtazama Dr. Elizabeth. Sasa mimi naona wacha niondoke zangu maana mheshimiwa ananipigia simu hapa. Alizungumza pale Lukengelo na kisha kuingia kwenye gari ambalo bado lilikuwa linaunguruma.
Na kisha aliondoka zake na huko alikuwa anapokea simu na kuanza kuzungumza na Ntandara. Na alikuwa anamjulisha kwamba ndio alikuwa anatoka pale hospitali Bethel, akimwacha daktari mrembo Elizabeth Leonard akiwa anamsindikiza kwa macho tu mpaka alipotokomea mbele ya upeo wa macho yake. Na kisha alitazama jengo la hospitali ambalo lipo karibu kabisa na nyumba yake. Alitazama kwa dakika kadhaa kama kuna kitu alikuwa anatafakari. Mara kaonekana alikuwa anapata jibu la kile ambacho alikuwa anafikiria. Akaanza kuelekea hospitali usiku huu huu wa saa 5 kasoro. Pale hospitali palikuwa tulivu kabisa. Walikuwa wanaonekana manesi wachache walikuwa wanaendelea tu kuwatembelea wagonjwa katika wodi mbalimbali. Oh, dokta, vipi ndo narudi? Inaonekana kwamba leo safari ilikuwa ni nzuri sana eh? Alizungumza pale nesi Luciana ambaye leo alikuwa ndiye nesi mkuu wa zamu katika hospitali hii. Dr. Eliza alicheka kidogo tu. Dada Lucy bwana, unapenda sana utani wewe. Hakuna chochote bwana, bado hatujafunga ndoa, alijibu vile Dr. Elizabeth ambaye alijua alichokuwa anamaanisha mwanadada huyu Luciana kilikuwa ni kitu gani. Vipi lakini dokta, ulikutana na babu Kidevu? Aliuliza vile nesi Luciana. Kwani ulimuona ile asubuhi au? Aliuliza vile Dr. Elizabeth ambaye alishaanza kumtilia mashaka mzee huyu. Jana ile umeondoka tu na sasa akaja na kuingia ofisini kwako. Nadhani sekretari alimwambia kwamba umetoka, naye sasa akaondoka zake pale pale. Alipotoka sijamuona tena mpaka sasa hivi. Alizungumza pale nesi Luciana na kumfanya Elizabeth astuke kidogo, maana kutokana na kuzoeana na babu Kidevu na madaraka ya usimamizi wa usafi wa mzee huyu, alikuwa anaweza kuingia ndani ya ofisi yake muda wowote ule. Ulimwona akiwa anaingia ofisini kwangu? Aliuliza pale Dr. Eliza kwa sauti tulivu akiwa anajitahidi kujizuia kuonyesha wasiwasi wake juu ya babu Kidevu. Mimi nilikuwa nazungumza na dada Matilda pale. Alikuja na kisha akakuulizia wewe, lakini wakati naingia nilimwona babu alikuwa anatoka ofisini mwako. Alizungumza pale dada huyo mwenye shepu bomba kweli kweli. Hapo Dr. Elizabeth alipata jibu la hisia zake juu ya babu Kidevu. Nilikuwa nataka nikifiche kule ofisini hichi kitabu, lakini bora tu niwe nacho muda wote mimi mwenyewe. Alikuwa na waza vile Elizabeth. Joseph mara baada ya kusaka maji na kuyaweka kwenye bafu ambalo ni nusu bafu, akarudi chumbani kwake kubadilisha nguo. Lakini wakati akiwa anasaka maji alikuwa anahisi dudu yake alikuwa anasimama kwa fujo kweli kweli na kusababisha hamu ya kula kitumbua muda ule ule. Ilianza kama mchezo hivi. Alikuwa anahisi labda pengine kwa sababu alikuwa hajapata mwanamke kwa muda mrefu sana, lakini mpaka anaingia chumbani kwenda kubadilisha nguo, hali ya dudu yake ilikuwa ni mbaya kweli kweli, na sasa dudu ilikuwa imesimama kiasi cha kuanza kuuma kabisa, maana ilijitutumua kweli kweli kwenye ile suruali yake ya kaki na kubanwa vibaya sana, na huko mishipa ya dudu ilikuwa inaanza kuumia. Joseph alikitazama kile kijiti ambacho alikuwa amepewa na bibi yake, na kabla hajavua viatu vyake alisimama na kisha kutoka nje kuelekea nyuma ya nyumba ambapo alikuwa amekaa kina bibi na jirani wengine wakinywa pombe. We Joseph, vipi mpaka sasa hivi bado hujaenda tu ngomani? Aliuliza vile bibi kwa mshangao. Joseph hakujibu zaidi, akamfuata babu pale ambapo alikuwa amekaa. Eti babu, hapa ni dawa ya nini? Aliuliza pale Joseph, na alikuwa anamuonyesha babu yake kile kipande cha mti ambacho alikuwa ametafuna. Oh, umekula hiyo dawa? Kijiti chote kile Joseph umekula? Joseph aliitikia kwa kichwa kwamba alikuwa amekula, na huku sura yake alikuwa amekunja kwa maumivu makali. Maonene, ilibidi ule kidogo mjukuu wangu, na uwe na mwanamke pembeni pia. Ah, we toto wewe, alizungumza pale babu kwa mshangao na mshtuko mkubwa, na huku alikuwa anatazama sehemu ya mbele ya mjukuu wake ambazo hizi zilionekana wazi kabisa kwamba zilikuwa zimevimba kweli kweli. Hebu nenda kwenye ngoma sasa hivi katafute mwanamke sawa? Sijui kama mwanamke mwenyewe ataweza kuvumilia kwa hali kama hiyo ulionayo, alizungumza pale bibi kwa sauti ya kilevi. Hapo Joseph akarudi chumbani kwake na kisha kuchukua begi lake. Alitoka nje na kisha kuelekea ngomani, na kwa kila dakika dudu ilikuwa inazidi kusimama na kujitutumua yenyewe. Ilikuwa inazidi kumpa maumivu makali. Ilifika muda alikuwa anabadilisha mwendo kabisa na kutembea kama mtu aliyetahiriwa hivi. Alipata wazo la kwanza kujipatia huduma ya kwanza haraka sana mwenyewe. Alifungua zipu ya suruali yake na kisha kuifanya dudu ipate nafasi ya kupumua. Joseph alitembea mpaka kwenye ngoma akiwa hajui kabisa anachotaka kwenda kukifanya mahali pale ni kitu gani. Alipofika akaanza kutazama huko na kule kwenye makundi ya watu. Alijaribu kumtafuta Kado, labda angemshauri la kufanya, lakini hakumuona kabisa binamu yake huyu. Blaza, vipi unamtafuta Kado? Joseph alishtuliwa na sauti ya kiume kutokea nyuma yake. Aligeuka na kisha kumtazama huyu jamaa aliyekuwa anamsemesha.
Alikuwa ni yule mwendesha pikipiki ambaye alikuwa anamhitaji kumbeba muda ule kabla hajapanda pikipiki ya Kado. Ndio kaka, nahitaji usafiri anipeleke hospitali, naumwa kishenzi yani. Ni kweli kabisa, hata usoni mwake bwana Joseph alikuwa anaonekana kuzidiwa sana na maumivu. Kado umpate kabisa kwa sasa hivi. Lakini kama na 20,000 hapa na kufikisha fast na kukurudisha tena hapa. Hapo Joseph sasa kuuliza. Alipanda kwenye bodaboda na safari ikaanza pale pale. Kwani unaumwa kitu gani braza? Aliuliza pale huyu dereva bodaboda ambaye alishangazwa kwelikweli na kitendo cha Joseph kutokulalamika bei kubwa aliyokuwa amemtajia. Maana kikawaida bei huwa ni shilingi 3,000 tu. Lakini yeye licha kwamba amemtajia 20,000, jamaa amekubali hivyo hivyo. Twende tu kaka, nitaenda kujua nikifika, alizungumza pale Joseph akiwa anaonyesha kubana na maumivu makali. Safari iliendelea kama kawaida, ambapo mara baada ya kutembea kwa mwendo mfupi tu alipishana na Land Rover 110 ambalo hili lilikuwa spidi kweli kweli likielekea mjini. Safari iliendelea, pikipiki ilikuwa inakwenda kwa spidi kweli kweli kuzitafuta kilomita 30 za Bethlehem hospitali. Walitumia dakika 24 hivi mpaka kufika pale hospitali, ambapo pasipo wao kujua kwamba kilomita 5 kabla ya kuingia hospitali hapo, mita chache mara baada ya kichaka, walikuwa wamelipita kundi moja la wababe 10 wenye silaha aina ya SMG mikononi mwao. Lilikuwa linaongozwa na mwanamke mmoja hatari sana wa kuitwa Queen Catherine, ambalo hili lilikuwa linatembea kwa haraka sana kuifuata hospitali ya Bethale, na lengo kubwa ilikuwa ni Dr. Elizabeth ambaye huyo alikuwa anamiliki kitabu cha kijani chenye kanuni ya utekelezaji wa dawa ya kuondoa vimbe za kwenye vizazi vya kina mama bila operation na madhara yoyote kwa binadamu. Na katika kitu ambacho watu wale wa kikundi cha Ihumba walikuwa na waza juu ya kitabu kile muhimu kwao ni kwamba huko anakokwenda wasingebakiza roho ya mtu yoyote katika jiko hilo na wangeondoka na kile kitabu. Muda wote Queen alikuwa anaonekana kuzungumza na simu akiwasiliana na kamanda mpenzi wake Richard Sematole kutoka katikati ya msitu kwenye kambi ya waasi wa Ihumba. Wakati ule Babu Kidevu ambaye mara baada ya kuagana nake na Elizabeth aliingia ndani ya kibanda chake na bila kuwasha taa akafunua pazia lake na kuwachungulia wawili wale, ambapo alizungumza kwa muda mfupi na Lukengelo aliondoka zake na kwa alikuwa anazungumza na simu. Alimwona Dr. Eliza alikuwa anasimama kwa dakika kadhaa akionekana kuanza jambo na kisha alielekea kwenye jengo la hospitali ile. Hapo sasa mzee huyu alitoka nje kama alivyokuja akiwa na kikoba chake na kofia yake kama kawaida. Zaidi alivaa koti jeusi. Akasimama nje ya kijumba chake na kutazama upande wa hospitali. Alimuona Dr. Eliza alikuwa anaingia kwenye jengo hilo na kupotelea humo. Hapo sasa Babu Kidevu alisimama hapo na kusikilizia tu kwa nusu saa nzima. Kiukweli wote hatujui kabisa mzee huyu alikuwa anasubiria kitu gani. Ilipita dakika 30. Dokta huyu hakutoka ndani ya jengo hilo. Hapo sasa Babu Kidevu alikuwa anataka kuelekea kwenye jengo hilo. Mara kasikia mungurumo wa pikipiki ulikuwa unaingia pale hospitali. Mara pikipiki ile ikaanza kuonekana ilikuwa inaingia pale hospitali na kweli ilikuwa imebeba abiria mmoja mwenye begi dogo mgongoni hivi. Na wewe ndio yule kijana ambaye tulimshusha pale kijijini au? Alikuwa anawaza vile Babu Kidevu mara baada ya kumuona yule abiria ambaye alikuwa amebebwa nyuma. Alikuwa anawatazama vijana wale wawili waliobeba na kwenye pikipiki ile. Alimuona yule kijana waliomwacha pale kwenye kijiji cha Mpingi alikuwa anashuka kwenye pikipiki ile. Alilipa pesa na kisha akawa anatembea kwa mwendo wa ajabu sana kama vile mtu aliyotoka kutahiriwa hivi. Kijana ameanza kuumwa saa ngapi? Alikuwa anawaza vile Babu Kidevu, na alikuwa anamuona nesi moja alikuwa anamshika mkono huyu kijana na kumuingiza kwenye chumba cha wagonjwa wa dharura. Hapo mzee Kidevu alitulia na kutega macho yake kwenye mlango wa chumba kile uliofungwa mara tu baada ya kijana ule kuingia ndani ya kile chumba. Hapo mzee Kidevu alipiga hatua za haraka haraka kuufuata yule kijana mwendesha bodaboda. Kijana, vipi huyo mwenzako anaumwa kitu gani? Mbona tumemfikisha pale kijijini akiwa mzima kabisa? Aliuliza pale Babu Kidevu mara baada ya kumfikia huyu bodaboda. Hata mimi sielewi kabisa mzee. Ninachojali mimi ni mgonjwa wangu tu basi. Kwa sababu alikuja kuchukuliwa pale stendi na binamu yake alipelekwa kwa bibi yake. Nashangaa tu ghafla amerudi tena alafu anasema kwamba anaumwa. Alijibu vile huyu bodaboda. Ina maana kwamba unamjua vizuri huyu kijana ama? Aliuliza vile Babu Kidevu akiwa anamtazama huyu bodaboda kwa makini, huku mzee huyu alikuwa anaonekana kuwa na wasiwasi wa kuonekana katika eneo hilo. Nani Josi ama? Namfahamu kinoma yani mzee. Huyu ni askari ametoka Dar es Salaam huyu, na tena alikuwa nje ya nchi vitani huko. Sijui nchi gani huko. Alizungumza vile huyu kijana bodaboda. Wakati anazungumza hivi huyu kijana bodaboda, mara mlango wa chumba cha dharura ulifunguliwa. Alitoka huyo nesi ambaye alikuwa ameingia na Joseph na huko alikuwa anacheka sana.
Hawakujua kabisa huyu nesi alikuwa anashika kitu gani, kwa sababu alifunga mlango na kulifuata korido la ile hospitali. Okay, basi sawa kijana, wacha mimi nikapumzike, alizungumza vile babu Kidevu, na kisha aliondoka zake na kumwacha huyu bodaboda. Polisi walimaliza kupekua ndani ya nyumba ya mzee Kisona na hawakumuona kabisa Joseph ambaye walikuwa wanamhitaji. Walitoka nje na kuitana pembeni wakimwacha mke wa Kazembe akiwa analalama tu. Haiwezekani kabisa mtu nyanyasi kama hivyo. Eti kisa tu ni mwanajeshi bwana mpiga tu mwanangu mjamzito. Mimi sihitaji kabisa kuonewa. Kama ametoka nje ya nchi, sijui kama ametoka wapi, ni vyake. Nataka mimi afungwe. Alikuwa anazungumza vile mama huyu ambaye alikuwa anatamani kijana huyo kama tu mara moja, bila kujua kwamba mwanae Semeni pamoja na mkwe wake Bwana Kingu ndio alikuwa amepanga mchongo mchafu juu ya kijana huyu wa jirani yao. Na tena alikuwa amejitolea kabisa kuyabadili maisha yake Semeni pamoja na wao wenyewe. Sasa jamani, sikilizeni. Huyu dogo ametoka nje ya nchi. Ana pesa nyingi sana huyu. Tukimpata tunamkamua pesa mbaya alafu tunaachana naye. Alizungumza pale kwa sauti ya kunong'ona na mkubwa wao wa wale polisi mwenye cheo cha sergeant, na kwa alikuwa anawatazama vijana wake. Sasa mkuu, mafuta tutaeleza tumeyatumiaje? Aliuliza pale askari mmoja ambaye huyu alikuwa ni dereva. Wala usio na wasiwasi kabisa, atalipa huyo huyo dogo, alijibu vile yule sergeant wa polisi, na kisha akawafuata akina mzee Kazembe. Sasa mzee, sisi wacha tumfuate huko huko aliko, nyie mje kesho pale kituo cha polisi, sawa? Alizungumza pale huyo askari ambaye ni sergeant, na kisha aliingia kwenye gari pamoja na askari wake na kuondoa gari kwa spidi kali kuelekea Mpingi, ambapo mara baada ya kutembea kwa mwendo wa kilomita kama 18 walikutana na Bwana Lukengelo ambaye huyu alimsimamisha na kumuuliza kama alikuwa amekutana na kijana mmoja aliyomweleza kama walivyoelekezwa. Ndio afande, huyu kijana nilimpatia lifti wakati anaenda na tulimshusha pale Mpingi, alizungumza vile Bwana Victor Lukengelo, na huku alikuwa anajitapa kwamba hata yeye binafsi alikuwa amepata mashaka juu ya kijana yule. Hapo sasa polisi ni kama walikuwa wametiwa ndimu hivi, wakaondoka kwa spidi kali kweli kweli kuelekea Mpingi, na huku alikuwa amepanga kwamba wanaenda kuchukua pesa zake zote na kisha wanaachana naye, na huku nyuma wanakuja kusema kwamba dogo hawajamuona. Dr. Elizabeth sasa mara baada ya kuongea sana na Nesi Luciana akaona bora aende nyumbani kwake tu, kwa sababu ndio itakuwa ni sehemu salama kwa ile kanuni ambayo walikuwa nayo. Lakini kabla hajaagana na Nesi Luciana, mara wakamuona nesi mmoja kati ya wale waliopo zamu siku ile alikuwa akiwajia na huku alikuwa anashika sana. Welina, vipi, mbona unacheka mwenyewe usiku wote huu? Aliuliza pale nesi Luciana, na huku watu walikuwa wanamtazama tu nesi huyu ambaye huyu alikuwa anatambuliwa kwa jina la Lina, ambaye aliendelea kucheka tu mpaka alipowafikia. Wewe na matatizo gani jamani? Aliuliza pale Dr. Elizabeth, na huku alikuwa anatazama na tu na nesi Luciana kwa mshangao. Nafadhali dokta kama upo jamani, alizungumza pale nesi Lina, na huku alikuwa anajishika tumbo kwa kicheko. Eliza pamoja na Luciana wakaendelea tu kumshangaa Lina, na huku alikuwa anamsikiliza kwa makini, alikuwa anahitaji kuzungumza kitu gani? Kuna kitu kwa jamani huko ndani. Yaani kuna mgonjwa yupo hivi, sijui ni ugonjwa gani ule. Alizungumza vile Lina, na huku alikuwa anaonyesha mkono akiwa amekunja ngumi hivi. Alikuwa anamaanisha kwamba dudu ya mgonjwa imesimama kwa nguvu. Hapo wote wawili wakadua tu. Punguza utani bwana Lina. Unajua kama mida hii na usiku sana unajua eh? Alizungumza pale Luciana, na huku yeye pamoja na Dr. Elizabeth walikuwa wanamtazama tu Lina ambaye huyu alikuwa anajaribu kujizuia kucheka, lakini wapi. Kicheko kiliendelea tu kumponyoka. Yaani mgonjwa amesimamisha mpaka na ugulia maumivu jamani, alisisitiza vile nesi huyu ambaye kwa umri ni mdogo hata kwa Dr. Elizabeth. Hebu tuendeni basi tukamwone huyo mgonjwa, alizungumza vile Dr. Elizabeth, na huku alikuwa anaanza kutembea kuelekea huko kwenye chumba cha wagonjwa wa dharura. Unasema na ugonjwa gani? Amesimamisha ume wake? Aliuliza vile nesi Luciana, na huku alikuwa anatembea. Ndiyo, yani inaonekana kabisa kwamba imetuna kwa nguvu kweli kweli kwenye suruali. Amekataa kunionyesha, alizungumza vile Lina. Mshenzi nini? Lazima taionyesha tu kusudi tujue tatizo lake, alizungumza vile nesi Luciana. Wakati wote Dr. Elizabeth alikuwa kimya tu akiwa anatafakari jinsi atakavyoitazama hiyo dudu, maana katika maisha yake yote alikuwa hajawahi kabisa kuiona moja kwa moja dudu ya mtu mzima. Zaidi alikuwa anaiona kwenye video tu pamoja na vitabu vyake vya kidokta. Walitumia dakika moja tu kufika na kuingia kwenye kile chumba cha ugonjwa wa dharura.
Wote walitupa macho kitandani. Walimwona kijana alikuwa amelala juu ya kitanda hicho akiwa amefungua zipu ya suruali yake tu, na sehemu hiyo ya mbele ilikuwa imetuna kweli kweli. Uso wa kijana huyu ulikuwa umejikunja kwa maumivu makali ambayo alikuwa anayapata muda ule. Wakati ule Dr. Elizabeth yeye alikuwa anaendelea tu kumtazama kijana huyu kwa mshangao. Nesi Luziana akamsogelea na kisha kumgusa kwenye dudu. Unaitwa nani kijana? Aliuliza vile Luziana kwa sauti ya upole yenye kujali hivi. Naitwa Joseph. Joseph Kisona, alizungumza vile Joseph kwa sauti ambayo ilikuwa imeambatana na maumivu makali, na kwa alikuwa anamtazama Dr. Elizabeth. Luziana aliendelea tu kupapasa mkono wake juu ya nguo sehemu ile iliyokuwa imetuna dudu ya kijana huyu ambaye kimuonekano wake tu hakuwa ni mwenyeji kabisa katika eneo hilo kutokana na mavazi ambayo alikuwa amevaa. Kwa upande wa Joseph yeye ambaye sasa alianza kuwa na unafuu fulani hivi kila mkono wa yule nesi ulipokuwa anapapasa dudu yake, aliendelea tu kumtazama Dr. Elizabeth ambaye naye alikuwa anamshangaa tu. Kijana, naweza kuiangalia? Aliuliza pale Luziana akiwa anaendelea kuichezea tu dudu hiyo ambayo ilikuwa ndani ya nguo. Hapana, naomba mnipatie dawa ya kutuliza kama ipo, alizungumza pale Joseph akionyesha kweli hakutaka kabisa kuchunguliwa sehemu zake za siri mbele ya wanawake hawa watatu. Luziana, hebu najua kwamba unavyomshika ndio anapata unafuu, alizungumza pale Lina, na uko naye sasa alikuwa anasogea na kutoa mkono wa Luziana na kulaza wa kwake na kuanza kuipapasa dudu ya Joseph kwa spidi kidogo. Una nani kubwa? Sasa imekuwaje hivi jamani? Aliuliza pale Lina, na uko alikuwa na lambalamba midomo yake kama vile ameona dumu la asali hivi. Sijawahi kabisa kuona mwanaume wa ajabu kama huyu. Kwa mara ya kwanza kabisa alizungumza Dr. Elizabeth akionyesha kwamba alikuwa amechukizwa. Wote walimtazama kwa mshangao. Huyu tumemshusha hapo Mpinga muda si mrefu akiwa salama kabisa. Amekunywa dawa za kuongeza nguvu za kiume huyu itakuwa. Alizungumza pale Dr. Elizabeth, na huku alikuwa na kimkoba chake kwa pani, na kisha aliugeukia mlango na kutaka kutoka nje, lakini Nesi Luziana akamwahi pale pale. Sasa daktari, tunamsaidia vipi kusudi ikae vizuri? Hapo sasa Dr. Eliza alisimama kidogo na kumtazama huyu kijana ambaye wakati walipompatia lifti hakumuona vizuri, lakini sasa alimuona vizuri kabisa kijana huyu alivyokuwa na mwili uliojijenga kimazoezi na hata sura yake pia ilikuwa inavutia sana. Ni kijana mzuri tu, labda kwa hali ambayo yuko nayo mnaweza mkashirikiana kumsaidia, lakini lazima mumchue kwanza, vinginevyo hamtamweza. Alizungumza pale Dr. Eliza na kufungua mlango akatoka nje. Akawaacha wanawake wawili, Luziana pamoja na Lina, walikuwa wanatazamana tu na huku walikuwa na tabasamu. Na kisha Nesi Luziana akamwonyesha ishara Lina atoke nje ili kusudi yeye aanze kazi. Lakini kabla hajatoka Joseph akainuka kidogo kutoka pale kitandani ambapo alikuwa amelala. Hebu subirini kwanza jamani. Ina maana hakuna tiba nyingine zaidi ya hiyo? Aliuliza pale Joseph kwa maki kweli kweli. Hayo ndio maelekezo ya dokta, alizungumza pale Luziana, na huku alikuwa anafungua kishikizo cha gauni lake jeupe. Hapana jamani, haiwezekani. Haiwezekani, alizungumza pale Joseph kwa maki zaidi, na huku alikuwa anatoka pale kitandani na kuchukua begi lake na kuliweka mgongoni. Polisi waliingia Mpinge na kisha kuifuata sauti ya ngoma iliyoelekezwa na mwanga mkubwa wa moto. Hapa ngomani walikuta watu wengi sana wakiendelea tu kucheza ngoma. Wakaulizia kwa Babu Kisona. Mara baada ya kuelekezwa, polisi hawa walienda moja kwa moja kwa Babu Kisona, ambapo huko waliwakuta wakiwa na majirani zao wakiendelea tu kupata kilaji. Wakamuita pembeni babu yake na Josefu na kuanza kuuliza kuhusu Josefu. Japo alishangaa kweli kweli babu huyu, na huko alikuwa na wasiwasi pengine kijana alikuwa amebaka huko aliko. Akaeleza kwamba kijana huyu alielekea ngomani. Polisi wakarudi tena pale ngomani na kisha kuulizia tena. Waliambiwa kwamba Josefu alikuwa ameonekana akiondoka na pikipiki kuelekea upande wa Bethere, na ilionekana kijana huyu alikuwa anaumwa. Bila kuchelewa sasa polisi waliamsha na kuelekea upande ambao waliambiwa kwamba Josefu alikuwa amepelekwa na bodaboda. Walikuwa naamini kwamba babake atakuwa amempigia simu akimweleza kutafutwa kwake na polisi, na ndio maana kijana huyu alikuwa amejisingizia kwamba naumwa na kukimbilia huko hospitali. Dr. Elizabeth alipotoka kwenye chumba cha wagonjwa wa dharura akafunga mlango na kusimama nje ya mlango huo. Alikuwa anatega sikio kusikilizia ndani ya chumba hicho kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Alikuwa anahitaji kujua ambacho alitaka kukifanya manesi wake juu ya mgonjwa huyu ambaye alikuwa amesimamisha dudu barabara kweli kweli. Mara akasikia mgonjwa ule alikuwa anakataa kabisa huduma hiyo ambayo manesi wake walikuwa wanahitaji kumpatia.
Huyu mtu wa ajabu sana huyu. Kijana mzuri lakini mshenzi. Sasa nakataa kitu gani? Alikuwa anawaza pale Dr. Eliza na alikuwa anatabasamu kidogo na kuanza kuondoka. Lakini wakati ule ule sasa akiwa anatazama mbele, alimuona kijana mmoja alikuwa amekalia pikipiki na alikuwa anatazama upande wake. Alisita kidogo lakini akakumbuka kwamba atakuwa amemleta yule mgonjwa wa kusimamisha dudu. Akaendelea tena kutembea na huku alikuwa anaangaza macho yake huko na kule. Alikuwa anaitazama nyumba yake, akaona ilikuwa imezungukwa na giza tu, maana hakuwasha taa muda ule. Akatazama upande wa kijumba kidogo cha Babu Kidevu. Ghafla Dr. Elizabeth alimuona Babu Kidevu alikuwa amevaa koti refu jeusi, alikuwa anatembea kwa tahadhari kuja upande wa hospitali. Alikuwa anapita kwenye giza na kisha kuzunguka upande wa nyuma wa jengo hilo kubwa la hospitali. Hapo sasa moyo wa Dr. Elizabeth ukalipuka kwa nguvu kweli kweli, na kuoga na wasiwasi mwingi ulikuwa unamjaa. Akajikuta akiwa anageuka na kurudi kule kwenye chumba cha wagonjwa wa dharura. Alifungua mlango na kisha kuingia ndani kabisa, ambako huko aliwakuta Nesi Luciana pamoja na Lina walikuwa wanabishana na yule mgonjwa wa kusimamisha dudu. Mimi siwezi kabisa kufanya hivyo, bora nivumilie tu itapoa yenyewe. Alisikika vile huyu kijana ambaye kwa sasa alikuwa amesimama na alikuwa amebeba begi lake mgongoni kama vile alikuwa anataka kuondoka. Yaani hivyo haiwezekani kabisa, vinginevyo ukatwe kabisa mishipa ili kusudi isisimame tena. Alizungumza pale Dr. Elizabeth ambaye aliingia kwenda kusimama mbele ya Luciana. Pale pale sasa alitoa simu yake na kumpigia Lukengelo kwa lengo la kumweleza wasiwasi wake juu ya Babu Kidevu. Lakini simu ile iliita tu bila kupokelewa. Umesikia alichozungumza dokta sasa? Alizungumza pale Nesi Luciana, lakini Joseph akamwonyesha ishara kukaa kimya mwanamke huyo. Na kwa alikuwa anatulia na kumtazama Joseph ambaye huyo alikuwa anaonekana kama alikuwa anasikiliza nje ambako sekunde chache ni kama alisikia kishindo fulani hivi. Hapo Dr. Elizabeth alionyesha wasiwasi akimhofia Babu Kidevu ambaye huyo alionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na mpango fulani na yeye. Kuna kitu gani? Aliuliza pale kwa kunong'ona Dr. Elizabeth, na alikuwa anamuonyesha kwa ishara kijana huyu ambaye alimuonyesha ishara kwamba awe mtulivu. Wakati ule vikasikika vishindo vya mtu zaidi ya mmoja vilikuwa vinausogelea mlango wa chumba ambacho alikuwemo wao. Hapo sasa Joseph akajipapasa kiunoni, alikigusa kisu chake ambacho kilikuwa kimening'inia kiunoni. Wakati ule kitasa cha mlango kilikuwa kinaguswa na kunyongwa. Hapo kama umeme sasa Joseph akajificha nyuma ya mlango ambapo sasa ulikuwa umefunguliwa, na akaingia kijana mmoja aliyekuwa amevalia nguo za kijeshi ambazo zilikuwa zimechakaa tena sio za nchi ya Tanzania. Alikuwa ameshika silaha aina ya SMG na panga ambalo hili lilikuwa na damu mbichi kabisa, ikionekana kwamba lilikuwa limetoka kutumika muda mfupi uliopita. Hapo zikazuka kelele za kuomba msamaha kutoka kwake na Elizabeth pamoja na manesi wenzie. Samahani, usituue. Kelele nyepaka. Alipiga kelele vile yule askari na akina Eliza sasa walitulia kimya na alikuwa anatetemeka. Huyu askari akawatazama kwa awamu akina Eliza na kisha aliagandisha macho kwa Dr. Elizabeth ambaye huyu alikuwa anatetemeka utadhani alikuwa ameshikilia brenda hivi, yani kisagio cha juisi. Wewe ndio Dr. Elizabeth Leonard, si ndio? Aliuliza vile huyu askari ambaye muonekano wake ulionyesha kabisa kwamba walikuwa ni askari kutokea msituni. Aliuliza vile kwa sauti ya mikwaruzo. Luciane pamoja na Lina wakamtazama Dr. Elizabeth ambaye huyu aliitikia kwa kichwa akikubali kwamba yeye ndiyo Dr. Elizabeth Leonard. Nipatie kitabu. Alizungumza vile askari ule kwa sauti kali ya mikwaruzo. Joseph yeye alikuwa nyuma ya mlango muda ule tu. Dr. Elizabeth alifungua mkoba wake na huku alikuwa anatetemeka. Alitoa kijitabu kilichokuwa na kasha la kijani na kisha kumpatia huyo askari ambaye huyu alitabasamu na kisha kuwatazama wale askari wenzake, na kwa alikuwa anainua panga lake na kisha kulizamisha tumboni kwa Lina ambaye huyu alishindwa hata kupiga kelele, maskini ya Mungu. Maana damu zilimjaa mdomoni pale pale. Yule jamaa sasa alichomwa lile panga na Nesi Lina alidondoka chini pale pale kama kiroba, na kwa kina Dr. Eliza walikuwa wanaanza kupiga kelele za hofu. Hapo Joseph sasa alichomoa kisu chake na kujiandaa kuokoa maisha ya waliobakia. Elizabeth akiwa ameshakata tamaa kabisa ya maisha, alikuwa anadhani kwamba hakukuwa na msaada wa kutoka mahali pale salama. Alimuona yule kijana ambaye alikuwa anamuona ni kijana mpumbavu, alikuwa anajitokeza nyuma ya mlango ambako yule askari alikuwa ameonyesha mgongo. Alimfuata askari yule ambaye kwa sasa alikuwa anainua panga lake tayari kwa kumchoma Luciana. Eliza akamwona kijana yule akiwa anamkamata shingo kwa nguvu sana, yani kabari askari yule ambaye alianza kuhangaika kujipapatua. Lakini Eliza pamoja na Luciana walimuona yule kijana ambaye muda mfupi uliopita alikuwa analalamika juu ya dudu yake iliyosimama kwa nguvu. Alikuwa anapitisha kisu chake shingoni kwa askari yule na kumchinja kama bata pale pale.
Hapo sasa Luciana alitoka mbio na kuchomoka mlangoni. Alikuwa anakimbilia nje kabisa ya chumba hicho. Alimwacha Dr. Elizabeth alikuwa anatetemeka tu mwenyewe. Mara ikasikika milio ya risasi na sauti za Luciana akiwa analia kwa uchungu na kujibwaga chini kabisa. Ilikuwa inaonyesha kwamba pale nje alikuwepo askari mwingine, na sasa zilisikika kelele nyingi sana kule nje, huku na milio ya risasi ilianza kulindima pia. Mara ghafla mle ndani akaingia mmoja ambaye alikuwa amevalia kama yule wa mwanzo. Sasa alikuwa na silaha mkononi vile vile, na mara baada ya kuona kina Joseph akainua silaha yake akitaka kuwamiminia risasi, lakini haraka sana bwana Joseph akarusha kisu chake kuelekea kwa yule jamaa ambacho hiki kilinasa shingoni kwa yule askari ambaye aliachia silaha yake na kupeleka mkono wake kwenye kisu ambacho kilikuwa kimezama shingoni nusu na kubakiza nusu kuonekana kwa nje kidogo. Hapo sasa Elizabeth alimuona huyu mgonjwa wake wa ajabu alikuwa anaruka juu na kwenda kukishindilia kile kisu vizuri kilichozama kabisa mpaka na mpini wake shingoni, na kisha huyo askari akajibwaga chini. Hapo Dr. Elizabeth akiwa anatetemeka kwa uoga alimwona huyu mgonjwa wa kusimamisha dudu alikuwa anakichoma kile kisu chake na kukifuta kwenye nguo ya yule askari, alikiweka kwenye kijifuniko chake cha ngozi, na kisha akamwona akiwa anachukua bunduki ya yule askari. Alitoa magazini, yani kikibe cha risasi, akakitazama na kisha akakirudisha kwenye ile bunduki. Halafu akaifuata ile bunduki ya yule mwingine na kisha kuichukua pia. Akamtazama Dr. Elizabeth. "Daktari, unaweza kutumia hii?" aliuliza pale Joseph kwa sauti ya chini. Elizabeth alikataa kwa kichwa kwamba hawezi kabisa kutumia. Joseph aliichomoa magazini na kisha kuichomeka kwenye mkanda wake wa suruali. Mara baada ya kuitazama kama ilikuwa na risasi, na kisha akakiokota kile kitabu cha kijani na kumpatia Dr. Elizabeth. "Nadhani ni muhimu sana kama ukishika hii na kisha kunifuata mimi. Iwapo nataka kutoka humo ndani ukiwa salama, basi fanya hivyo." Wakati ule sasa ilikuwa inaendelea kusikika milio ya risasi na kelele za watu kule nje. Walikuwa wanaugulia maumivu. Wengi walikuwa ni wagonjwa ambao hawa. Hapo Dr. Elizabeth akapokea haraka kile kitabu na kisha kukishika kwenye mkono wake wa kushoto, na kisha mkono wa kulia aliutumia kumshika Joseph. Lakini bwana Joseph akamtoa mkono wake na kumwambia amshike tisheti. Ndivyo Elizabeth alivyofanya. "Hakikisha huachi," alisisitiza pale bwana Joseph, na kisha akachungulia tena nje. Cha kwanza kuona ilikuwa ni askari wawili ambao hawa walikuwa wamesimama wakitazama upande wa barabara. Ilikuwa inaonyesha kwamba walikuwa wanaangalia usalama wa wenzao. Mbele kidogo ya askari wale alionekana kijana alikuwa amelala chini pembeni ya pikipiki hiyo ambayo ilikuwa imeanguka pia. Joseph alitambua kwamba kile kishindo alichokuwa amekisikia mwanzo kilikuwa ni cha yule bodaboda ambaye alikuwa amekuja naye kutokea kule kijijini Mpingi. Akauma meno kwa uchungu kweli kweli. Aligeuka na kumtazama Dr. Eliza ambaye huyu alikuwa amemshikilia t-shirt kwa nguvu. Alimwona kwamba alikuwa yuko na uoga mwingi sana. Alimtazama kwa macho ya kuhitaji msaada wake. "Uko tayari?" aliuliza pale Joseph kwa sauti ya chini. Elizabeth aliitikia kwa kichwa, lakini bado alionekana kwamba alikuwa na uoga. Joseph alitazama nje na kisha kuinua silaha yake kuwaelekezea wale askari wawili, na kisha akaanza kuhesabu kwa kunong'ona. 1, 2, 3. Hapo sasa bwana Joseph alitoka nje na huku alikuwa anafuatiwa na Elizabeth kwa nyuma ambaye alikuwa amemshikilia t-shirt. Walielekea kule ambapo alikuwa wale askari, na mara baada ya kupiga hatua kadhaa akaachia risasi moja iliyompiga kichwani askari wa kwanza na kuielekeza silaha yake kwa yule askari wa pili ambaye huyu alikuwa anageuka na kutazama kilichomtokea mwenzake kilikuwa ni kitu gani. Joseph aliachia risasi nyingine moja na kumtandika yule askari wa pili kichwani. Wote walidondoka chini. Wakati ule ule sasa akaonekana askari wa kike ambaye alikuwa amevalia sare mpya kabisa za kijeshi, ambaye huyu sasa alikuwa anatokeza na akaona na uso kwa uso na Joseph. Joseph akaelekezea silaha yake upande ule, lakini ule askari sasa wa kike ambaye hakutarajia tukio lile aligeuka haraka sana na kurudi kwenye korido la kuelekea kwenye ofisi ya Dr. Elizabeth na wodini kule ambako alikuwa ametokea. Ilikuwa inafuatiwa na sauti ya kike iliyokuwa inaamrisha, "Nendeni upande wa mbele haraka." Hapo sasa vikashikika vishindo vya askari wengine waliokuwa wanakimbilia kuja upande wao. Hapo sasa bwana Joseph aliushika mkono wa Dr. Elizabeth ule ambao ulikuwa umemshika shati, akaanza kukimbia naye kurudi walikokuwa wametokea. Safari hii sasa walipitiliza kwenye kile chumba na kuelekea mwishoni kabisa mwa jengo la hospitali ile, na ile wanafika mwisho tayari maadui zao walikuwa wameshawaona. Walianza kuwamiminia risasi kwa fujo kweli kweli, ambazo hizi zilikuwa zinagonga kwenye kiambaza na huku wao walikuwa wamejificha nyuma yake. Joseph alimtazama Dr. Elizabeth ambaye huyu alikuwa amejibanza pembeni yake, alikuwa anahema kwa nguvu tu na huku alikuwa ameushikilia kwa nguvu mkono wake. "Dokta, punguza woga upone, sawa?"
Alizungumza pale Bwana Joseph akiwa anamtazama Dr. Elizabeth ambaye huyu aliitikia tu kwa kichwa. Katika hali ya uoga mkubwa sana, Joseph akajitua mkono wake kwa Dr. Elizabeth ambaye huyu akashikilia shati lake haraka sana tena kwa nguvu, na kisha akamtazama Joseph ambaye huyu alishika silaha yake vyema na kutulia kidogo kama vile alikuwa anasikilizia kitu fulani hivi. Hapo ilisikika sauti ya vishindo vya askari wale waliokuwa wanakimbia kuja upande wao, na kwa milio ilikuwa nasikika michache sana. Na sekunde chache baadaye ikasikika sauti ya yule mwanamke alikuwa anaamrisha tena, tulieni kwanza. Hapo sasa milio ya risasi ilikoma, na sasa vikasikika vishindo vya kuvizia vya wale askari vikija upande wao akina Joseph na Elizabeth. Hapo sasa Joseph akajichomoa pale mafichoni, na huko daktari alikuwa ameng'ang'ania vile vile. Hapa kama mimi na risasi 5 mfululizo zilizodondosha askari watatu chini, na wengine walikuwa wanatawanyika hovyo na kukimbilia kwenye maficho ya karibu. Mengi yao yalikuwa ni nguzo kubwa za jengo hilo la hospitali. Kisha Joseph akarudi tena nyuma ya ukuta vile vile. Tuondoke hapa kabla hujashtuka, alizungumza pale Joseph na kuanza kuondoka. Safari alikuwa anamweka Dr. Elizabeth ubavuni mwake. Walitembea taratibu kwa tahadhari kubwa ubavuni mwa jengo hili kubwa. Walikuwa na fichwa na maua marefu ambayo yalipandwa vizuri pembezoni mwa jengo hili. Kuna njia huko ambako tunaenda? Aliuliza pale Joseph, na huko alikuwa anasimama na kuchuchuma hivi. Sijui kwa kweli, sijui. Naonaga kama kuna vichaka tu, alijibu vile Eliza kwa sauti ile ile ambayo ilikuwa imejaa uoga kweli kweli. Joseph akajiinua kwa tahadhari na kutazama ambako alikuwa ametoka, na kisha alitazama kule ambako alikuwa anaelekea. Kote kulikuwa wazi kabisa. Akamshika mkono Elizabeth na kuanza kutembea naye kuelekea kule ambako alikuwa anaelekea, na huku alikuwa anavuka makorido kadhaa ya kuingilia pale mjengoni, wakiwa wamebakiza hatua kadhaa kulifikia korido la mwisho kabisa. Mara wakasikia kelele kutoka nyuma yao. Wale. Hapo sasa Bwana Joseph hakuchelewa kabisa. Alimwashia Elizabeth na kisha kugeuka, na huku alikuwa anaachilia risasi kadhaa. Bonya chini, tangulia kwenye hilo korido hapo, alizungumza Bwana Joseph kwa sauti, na huku alikuwa na mimi na risasi na kurudi nyuma nyuma. Hakuwa mbali kabisa na Elizabeth. Joseph alikuwa ameshamdondosha mwingine mmoja kabla ya kugundua kwamba ule mkibo wa kwanza ulikuwa umeishiwa risasi. Kwa hivyo sasa akaungana na Elizabeth kukimbilia kwenye kiambaza cha korido mbele yao, na walikuwa wamebonya chini zaidi kupunguza malengo ya maadui zao. Wakafanikiwa kuingia kwenye korido na kijiambaza. Joseph akabadilisha mkibo wa risasi na kisha akamtazama Elizabeth. Upande ule pale kuna sehemu ya kutokea nje kabisa ya jengo, aliuliza pale Joseph, na Dr. Elizabeth akaitikia kwa kichwa tu. Nifuate, alizungumza pale Joseph, na kisha akaondoka, na huko Dr. Elizabeth alikuwa anamshika shati vizuri haraka na kuanza kumfuata. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5. Kumbuka kwamba bado hatujajua wale askari ambao walikuwa wanamfuata Bwana Joseph kwa tuhuma za kuivamia familia ya Bwana King walikuwa wamefika wapi. Wakifika na kukutana na haya mapigano watafanya kitu gani? Watabaki salama ama namna gani? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5. Mimi naitwa Felix.